Mbunge wa viti maalumu mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala ametembelea shule ya msingi na sekondari Msaada zilizopo katika kata ya Msaada wilayani Chemba, ambapo ametoa na kukabidhi matanki mawili ya maji, moja katika shule ya msingi na moja katika shule ya sekondari. Pia amekabidhi mifuko 50 ya simenti katika shule ya msingi aliyoahidi katika shule hiyo. Akiongea na wazazi na wanafunzi wa shule hizo, Mheshimiwa Kunti amewapongeza na kuwahimiza waendelee kushirikiana na walimu katika kukuza maadili. Aidha, kawahimiza wanafunzi wasome kwa bidii pamoja na kupinga vikali michezo ya kamari.
Simenti mifuko yenu mingapi? 50. Nimewaleteni na tenki la maji. Sawa sawa eh? Kwa vile vyoo ambavyo tulivifunga tuvitumii, sasa hivi tumeshapata tenki, tutahifadhi maji yetu na sasa tunaanza kutumia vyoo vyetu vizuri. Sawa watoto wangu wazuri? Makofi kwenu tafadhali. Nilikuja mwezi wa pili mwishoni au watatu mwanzoni hapa na nikakutana na watoto wangu tukazungumza. Walisema changamoto walizonazo hapa shule. Kwa nikawaambia zile ambazo nazimudu basi naweza kuzifanya kwa namna ninayoweza kuwasaidia. Kwa hiyo niliwaahidi kama wao wenyewe walivyosema mifuko 50 ya simenti pamoja na tenki la maji ambalo walisema hawana maji, vyoo wanavyo vya kisasa lakini changamoto ni maji. Kwa hiyo hawawezi kuvitumia kwa sababu hakuna maji. Kwa hiyo nikasema leo, na niliwaambia kabla ya mwisho wa mwezi lakini mambo yakawa ni mengi. Kwa leo nikasema hebu nikimbie nije niwakabidhi hao watoto wangu ili na wao wasije wakaona kwamba sisi viongozi wao na wazazi wao tunakuja ni kama vile tunawasami. Tunakuja tunawaahidi alafu mwisho wa siku hatutekelezi. Watoto kuhudhuria shule na kusoma. Bado tuna changamoto kubwa mno wazazi wenzangu. Hali ni mbaya ya ufaulu wilaya ya Chemba kwenye shule zetu na maeneo yetu mbalimbali, sekondari pamoja na msingi. Kwa hiyo niwaombeni wazazi, wasaidieni walimu. Wako wachache, lakini kwa uchache wao wana uwezo wa kuwasukuma watoto wetu kupata uelewa na ufahamu. Kwa hiyo ule utoro usiokuwa wa lazima, niwaombe musitishe kwa watoto. Niwaombe wasaidieni watoto wetu kujua amefika shule, na kama amefika shule amefanya nini, amesoma. Mtoto ndo atakaye kuambia mwalimu leo kaingia darasani ama hajaingia darasani, ili ile kamati yetu ya shule ambayo tumeiunda sisi wenyewe wazazi waweze kupewa taarifa kwamba jamani, wa nyinyi kamati ya shule tumepeleka watoto wetu shule, lakini watoto wanafika pale wanacheza kuanzia asubuhi mpaka jioni, walimu hawafundishi. Kwa kamati ya shule iweze kuchukua hatua kwa walimu wetu tulionao hapa shule. Tuwaache, muda huu ni wa watoto. Tuwapeni nafasi watoto wetu wafanye nini? Wasome. Wasiposoma haitawasaidia. Dunia ya leo bila elimu haiwezekani. Haiwezekani, na wala tusije tukadanganyana. Hawa watoto hapa, nani anayejua kwamba kuna rais hapa? Nani anayejua? Si ajabu hapa katika hawa watoto 700 tulionao kuna rais wa mwaka 2060. Mimi siku hizi pia hata michezo ni nini? Ni ajira pia. Kwa hiyo hii biashara ya kuacha watoto wetu wanacheza kwenye mabonanza si sahihi sana. Tuyapige marufuku, lakini nyinyi mnajua kamari si haramu kwetu Waislamu. Kamari si haramu. Sasa kwa nini tunaacha watoto wanacheza kamari? Kwa ni lazima tuvipinge hivyo vitu ambavyo vinakuja kurudisha nyuma maendeleo ya watoto wetu. Sasa la mwisho, wazazi na walimu tushirikiane, liwe la kwetu moja. Mtoto amekosea, ameadhibiwa na mwalimu, njoo basi mtoto kaja kushtaki, mzazi njoo shuleni usikie kwa nini mtoto kaadhibiwa. Tunatengeneza mazingira ambayo pia hata walimu wetu tunawakatisha tamaa. Huyu mwalimu atatoka hapa leo ataenda sehemu nyingine, atakuachia mtoto wako wewe hapa. Tusitengeneze hata ubaguzi pia kwa watoto wetu. Watoto wanatakiwa kushirikiana, wanatakiwa kupendana, wanatakiwa kuwa wamoja.